Sana mtazamaji kwenye kipindi chetu cha leo, ni kizuri sana, nimekuandalia mambo mazuri sana. Sehemu yetu ya kwanza ya site tutaangalia ni jinsi gani unaweza ukafunga gypsum board vizuri kabisa kwenye nyumba yako kwa gharama nafuu. Tutakuwa hapa na fundi mtaalamu wa masuala ya ujenzi, ataweza kutuelezea vizuri kabisa ni jinsi gani basi unaweza ukafunga gypsum board na ina faida gani katika ujenzi wa nyumba yako. Kwenye fahari ya nyumba tuna kitu kizuri sana leo kutoka Kangu Traders Limited, na wanatuelezea bidhaa mpya kabisa ya PVA ambayo ipo kwa ajili ya kukupunguzia wewe gharama za ujenzi, hasa upande wa skimming pamoja na kupiga rangi. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha ujenzi siku ya leo. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/eatv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv uweze kutoa maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Karibu sana katika kipindi cha ujenzi. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na hapa tunaongelea kuhusiana na ufungaji wa gypsum board kwenye ceiling, na tunaongelea ufungaji ambao ni wa kupunguza gharama nafuu. Na hapa tuko na fundi Michael, ni mtaalamu kwenye masuala ya ujenzi, na kwenye sehemu yetu ya kwanza ya site hii tunazungumza naye kuhusiana na ufungaji wa gypsum, lakini pia tutaongea naye kuhusiana na matumizi ya PVA kwenye sehemu yetu ya fahari ya nyumba kupitia jengo hili hili ambalo anakuwa analifanyia kazi. Naona uko site na unasimamia kazi ya ujenzi hapa.
Ni kweli.
Na kwanza kabisa tungependa kufahamu tunaposema ceiling ni nini, na ili uweze kufunga gypsum board unahitaji nini?
Hatua ya kwanza kabisa lazima uwe na maandalizi kwenye ufungaji wa ceiling board. Na unatakiwa uwe na mbao. Na kama tulivyozoea ufungaji wa gypsum mtaani au sehemu zetu za makazi tunakoishi ni tofauti na huu ufungaji ambao sisi tunaufunga ni wa kisasa. Unapelekea kupunguza zile kosti ambazo hazina umuhimu kuzitumia kwenye ujenzi wa majengo kama haya. Kama ulivyoangalia hapa, ukiangalia bandarini yetu ya hapa ni tofauti kabisa na ulikozoea kule. Kwanza mbao tunazotumia kwenye bandarini ni tofauti na zile ambazo tunatumia mitaani. Ya kwamba sisi tunatumia ile 2x2 ambayo inatumiwa kule mtaani inagongwa nzima, sisi tunaigawanya katikati. Tayari hapo tumeanza kusave material kwenye ufungaji wa gypsum. Na hizi bodi ambazo sisi tunazitumia ni bodi ambazo ni tofauti na zile za mtaani. Zile za mtaani zina uwezekano mkubwa jengo linapopata moto zinawaka kirahisi. Lakini hizi ceiling board tunazozitumia ni za kisasa. Hata jengo likipata moto hizi haziwezi zikawaka. Kwa hiyo hata kama kuna mali ambazo ziko ndani ya jengo, moja kwa moja moto hauwezi ukashuka kwa sababu tayari utakuwa umezuiliwa na watu watawahi kwenye kuokoa mali.
Kwenye ufungaji sasa wa mbao wenyewe mnafunga kwa kutumia nini? Kunakuwa na vipimo kati ya mbao moja na nyingine ili kuweza kupata hizo boksi au mnafanyaje?
Vipimo vyetu nimesema ni 2x2 ambayo imezoeleka mtaani, lakini sisi hatuigongi 2x2 kama yenyewe. Vipimo vyetu vinapungua ujazo. Kwa hiyo vikipungua ujazo, na maana 2x2 ambayo tumeizoea mtaani tunaichana katikati. Badala ya kuwa na mbao moja tunakuwa na mbao mbili. Na hizo mbao mbili tayari tumepunguza idadi ya mbao. Kama jengo letu lingekuwa linatumia mbao labda 100, tayari tumesevu mbao 50, sisi tutatumia mbao 50. Kwa hiyo tayari kwenye kusevu budget pia hilo pia linatumika sana, tunaliangalia pia kwenye kazi zetu za kufunga gypsum board.
Kwenye kupata upana sasa wa box na box ili uweze kupitisha gypsum yako, unapima kwa vipimo gani?
Ni futi 2 kama kawaida. Kutoka mbao moja hadi mbao nyingine ni futi 2. Na ufungaji wetu hatutumii nyundo kugonga kama tulivyozoea kule mtaani. Tunatumia mashine za kisasa ambazo ndani ya hizo mashine kuna misumari yake ya kisasa pia, tofauti na hii misumari ambayo imezoeleka mtaani. Kwa hiyo hiyo misumari inawekwa kwenye hiyo mashine, na tunatumia Tunatumia compressor kupampu ile misumari kwa sababu inakuwa inatumia upepo.
Na baada ya kufunga sasa, je, skimming inafanyika kwa eneo lote la bodi au skimming inafanyika kwa eneo gani?
Hapana, baada ya bodi kufungwa kwenye bandarini yetu kama hivi unavyoona, tayari bodi itakapofungwa ile ceiling board hatutaskimu, kwa sababu madhara ya kuskimu bodi yote baadaye huwa inaanza kuvimba. Kwa mfano kipindi cha masika ni kipindi cha mvua, na kipindi cha mvua kuna unyevu, inapelekea bodi kuvimba na kuumuka. Kwa hiyo sisi tunachofanya tunafunga fiber tape kwenye joint, na hiyo fiber tape ina gundi ili kuzuia zile joint kuonekana kirahisi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hawezi kuona au kufahamu, tukishafanya hiyo linaonekana bodi liko moja tu nyumba nzima, hautaona sehemu ya kuungwa, hautaona sehemu ambayo imeachia. Kwa hiyo pia ni faida ambayo sisi tunaitumia kwenye haya majengo makubwa.
Na baada ya hapo taa zinakuja zinaingia baada ya kumaliza kufunga bodi ndio mnatoboa kwa ajili ya kutoa taa.
Bodi yetu tutaifunga yote vizuri, alafu kabla ya kufanya kuziba na hiyo fiber tape, fundi umeme atatoboa matundu ya size ya ndogo kabisa ya kupitisha waya tu na sio tundu lingine kubwa. Atapitisha waya tu, waya utaning'inia. Ukishaning'inia kwenye bodi yetu, yeye atakuwa amemaliza kazi. Na sisi ndio tutapita sasa kuzungushia. Kama huwa waya umetoboka, tutazungushia lile tundu ili kufanya liwe level moja na bodi yote, isionekane kuna tundu wala kreki. Ndio kazi ambayo tunaifanya sisi hapa.
Mara nyingi huwa mnachagua bodi ambazo ni special au kuna zile bodi ambazo ni za kufyatua mnatengeneza wenyewe?
Hapana, tunatumia hizi ambazo ni special sana, nyingi zinatoka England, Finland, England, hizo ndio tunazozitumia ambazo zina ubora wa hali ya juu. Ni tofauti na hizi ambazo zinatengenezwa mtaani. Hizi ambazo sisi tunazitumia ni hizi zenye ubora wa hali ya juu ambazo nimetangulia kusema hazishiki moto. Hata kama jengo likiwaka moto, mbao zikaendelea kuungua juu na bati, lakini moto utakuwa haushuki chini. Kama kuna mali bado ziko ndani zitaendelea kuokolewa, lakini zitakuwa salama pia.
Na kwa kutumia mashine ina faida gani wakati wa kufunga? Inarahisisha kazi au kazi inaweza ikachukua muda mrefu zaidi?
Kazi inafanyika kubwa kwa muda mfupi. Alafu pia kuna uimara wa ile ceiling board yetu ya kwamba haiwezi ikashuka, kwa sababu misumari ambayo inatumiwa na mashine ni tofauti na inayotumiwa na nyundo au na kuifunga na screw. Kwa sababu unapofunga na screw mara nyingine mkono unachoka, mkono unakuwa na vidonda, fundi haifikishi mpaka mwisho. Kwa hiyo wakati unakuja kuskimu inaonekana kumevimba, hapa kumevimba, hapa kumenyoka, kwa hiyo inakuwa hivyo. Lakini tunapotumia mashine tunakuwa na vipimo vya level moja. Ceiling board lote nyumba nzima kuna level hii moja. Ndio uzuri wa kutumia mashine.
Huyo ni fundi Michael na leo tupo naye kwenye kipindi cha ujenzi na tunaangalia hii ni site ambayo inajengwa, na hapa tumeweza kuona kwa jinsi gani ambako wanafunga ceiling board, lakini baada ya kwenda mapumziko mafupi kwenye fahari ya nyumba tutakuwa naye akituelezea kuhusiana na PVA. Ni bidhaa mpya kabisa kwa ajili ya kufanyia skimming ambayo itakusaidia wewe kupunguza gharama za ujenzi, na bidhaa hii inapatikana Kangu Traders Limited. Kwa hiyo tutakuwa naye kwenye sehemu yetu ya fahari ya nyumba tuweze kuona ni jinsi gani basi unaweza ukafanya pia skimming nzuri kwenye nyumba yako. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/eatv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo.